Ubadhirifu wa fedha za umma, mradi wa maji Matunguru, kijiji cha Tungamalenga. Huu mradi unaujua? Kaguzi wa ndani. Ulishawapa taarifa hawa ya ukaguzi wako kule Matunguru?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, taarifa nimeshaimaliza, nimeiandaa, nimewasilisha kwa mkurugenzi, nimeshaisoma kwenye uongozi wa jumuiya, lakini pia hii RUWASA nao wameshapata hiyo taarifa, wanaifanyia kazi.
Ndio wamepata juzi. Wewe umeenda mpaka kuwasilisha kule. Hawa ndio wamepata juzi. Hao walipata muda.
Kimsingi itakiwa management ya jumuiya ya maji wajibu hoja zangu kwanza, hapo wao ndio waifanyia kazi.
Kwa hiyo bado ziko kule. Ndio wameshajibu.
Sasa hivi wameshajibu. Ndio.
Majibu yake umeridhika?
Majibu kuna baadhi ambayo sijaridhika nayo.
Ambalo wewe hujaridhika ni nini pale?
Kuna fedha ambazo zilitolewa benki kiasi cha milioni 7.8,
Zimetafunwa.
hizo bado hawajaleta vielelezo kamili.
Hawana majibu.
Hawana majibu kamili.
Hawana majibu.
Hawana majibu.
Nenda kakakamate wote waliokula hizo fedha. Na huko kijijini asikimbie mtu huko. Nenda na OCD kamata wale wote waliokula fedha za mradi wa maji. Natamka hili kwa sababu miradi yetu ya maji, wale wajumbe wa kamati wanakula fedha kila mahali nakokwenda. Nimeenda Hedaru, fedha imeliwa na kamati zaidi ya milioni 100 na ngapi, zote zimeisha. Hawana majibu. Nimeenda Meatu, nako pia watu wamekula. Tena mpaka huku Matunguru nao wamekula hela. Na walishajua wameshindwa kujibu. Kamata hao wote. Wako wangapi?
Kuna viongozi wa jumuiya wote wakamatwa.
Sikiliza, sio wewe, wewe ushatoa taarifa. Wewe nani? Mtu wa MUWASA. Wewe si ndio unasimamia mradi wa maji?
Ndio.
Ndio unasimamia sheria za maji?
Ndio.
Mtu wa kila fedha?
Kuna taratibu ambazo
Zipi?
mojawapo ndio kama hizo ambazo wanatakiwa kutoa au warejeshe zile, inatakiwa zile fedha kama zimegundulika kwamba wamezitafuna basi zirejeshwe.
Zipi? Wewe tamka, taratibu ya kwanza ni nini? Moja. Lakini wapeleke polisi. Peleka polisi. Wewe huwezi kuwadai, nilivyokuona hapo huwezi kudai wewe. Huwezi. Mkaguzi wa ndani amefanya kazi yake. Hiyo sio kazi ya mkaguzi wa ndani, ameshakupa wewe. Kakamate wote, nepeleka polisi. Fedha italipiwa polisi. Wananchi wanataka fedha zao kule. Bila kutumia njia hiyo fedha hazitalipwa. Peleka polisi wote. Lini unakwenda? Lini unakwenda?
Jumatatu nitaenda,
Kwa nini kesho usifanye kazi hiyo? Kwa nini Jumatatu? Wewe unafanya kazi, unachagua siku za kufanya kazi. Watu wamekula hela.
labda niwasiliane na uongozi wanaohusika na masuala
Sio labda. Nenda wewe kakamate, weka polisi wote. Nani? Wewe mtu wa RUWASA, kesho asubuhi nenda kabebe wale wote, kamati yote. Mtendaji waambie wote wakusubiri ofisini.
Sawa.
Saa ngapi utafika kule mtu wa RUWASA?
Saa 3.
Nenda saa 4. Sio kaanza kubabaika babaika hapa. Saa 4 chukua wale wote peleka polisi, kawashtaki kwa kula fedha za umma za wananchi. Tumeelewana? Ndio.
Kariakoo Bazaar inakuletea bonge la ofa.
Ofa.
Twende sawa na Kariakoo Bazaar.
Kariakoo.
Zipo tairi za magari za kila size, kuanzia gari ndogo, mabasi hadi matruck. Zinadumu na himilivu kwa barabara zetu. Zina ubora uliothibitishwa kimataifa. Tairi aina ya Sunfall na Westlake ni imara na kwa uhakika wa safari yako. Twende sawa promotion na Kariakoo Bazaar ni kwa ajili yako. Hii ni kubwa kuliko. Tunauza jumla na rejareja. Ukinunua jumla unapata punguzo zaidi ya 10%. Tupo mtaa wa Livingstone na tawi letu mtaa wa Swahili, Kariakoo, Dar es Salaam.
Tupigie 0713741744.